Kwa sasa ni kwamba kama ulivyosema usajili unaendelea ndani ya Azam Football Club, lakini usajili unaendelea ni kwamba sisi kama viongozi wa Azam hatuna mamlaka ya kuweza kumchukua mchezaji kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine bila matakwa ya mwalimu. Wachezaji wote ambao tumewatangaza kwamba tunawasajili au ambao tumeshawasajili na wengine ambao tunatarajia kuwasajili. Mwalimu Hans ni kwamba tulikuwa naye mazungumzo ya muda mrefu ya kuja kwenye klabu yetu, na ndio maana kipindi kile nalazimisha tutangaze kitu ambacho hakijakamilika, ilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo mwalimu kama mwalimu ambaye ndio ana priority ya kila kitu kwenye timu aliomba baadhi ya wachezaji. Shauri Azam anaijua, anajua mapungufu yake. Kwa hiyo yeye kama mwalimu aliomba baadhi ya wachezaji ambao aliomba klabu iwasajili, kwa maana atakapokuja hao watamsaidia kwa njia moja au nyingine. Sisi kama Azam FC hatuna mamlaka ya kusajili mchezaji bila mapendekezo ya mwalimu. Kwa hiyo haya ni mapendekezo ya mwalimu Vance. Swala la mwalimu kukamilisha usajili na Azam Football Club au kukamilisha mkataba wake ni swala la mwisho kabisa. Lakini before that tunakuwa na mazungumzo na tunakuwa na maelewano kwamba mwalimu anakuja, kitu gani anataka, anataka kitu aina gani ya wachezaji ambao anaona kwenye Azam kuna mapengo. Kwa hiyo yale mapengo akija yeye anaona kabisa hapa nikichukua fulani na fulani wataweza kunisaidia kwenye timu yangu. Kama unamuona Coutinho huyo ametoka naye kwenye klabu yake ambayo kwa kufundisha ya Singida United, anakuja naye, ameona ni mtu ambaye atamsaidia. Alitoa mapendekezo wa Ngoma kama Ngoma yuko free tuweze kumchukua atasaidia timu yake. Yeye anamjua Ngoma vizuri kuliko tunavyomjua sisi Azam Football Club. Ameshakuwa kocha wa Yanga, ameshafanya kazi na Ngoma. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafahamu kile ambacho yeye anakiomba. Na wengine amewaomba, lakini taratibu bado tunakamilisha. Ikishakamilika tutakwambieni kwamba nani mwingine ambaye mwalimu amemuomba kwa ajili ya kuongezea. Lakini wote hao mwalimu anawaomba ametupa mtihani mkubwa. Wote wanatoka vilabu vikubwa. Lakini kwa kuwa swala la usajili linaendelea na swala la usajili linahitaji umakini zaidi. Kwa hiyo watapokuwa tayari hao wengine kutoka kwenye vilabu vikubwa tutawatangazieni, kwa maana ya yeye mwalimu mwenyewe ameomba kwa matakwa yake wachezaji hao wasajiliwe ili aweze kufanya vizuri katika mashindano.